Mheshimiwa Mneki, niombe wewe ni ndugu yetu, tumetoka mbali, hata ukiwa bado sio Mneki. Mambo mengi tumefanya, umetupa mipira, umetupa zawadi ili kudumisha Chama cha Mapinduzi na mwelekeo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mneki, kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya, hasa kwa sisi vijana na wamachinga. Sisi wamachinga kila mkoa ametoa milioni 10 10 za kujengea ofisi. Mheshimiwa Rais ametoa pia maeneo ya kujenga ofisi, na kipekee kata ya Iyela ndiyo iliyopendelewa eneo la ujenzi wa ofisi, ipo hapa Old Airport ambao lina mita kwa mraba 40 kwa 40. Ni eneo kubwa na ramani imetoka na hela milioni 10 zimetoka, lakini pia serikali imepewa jukumu la kuzijenga hizo ofisi. Kwa naamini kwamba uwepo wako Mheshimiwa, tutakwenda pamoja ili 2024 25 tupate ushindi Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote. Niko hapa si kama mpita njia, niko hapa kama mwana CCM, niko kama hapa kama mdau mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tutapambana kama tulivyopambana kuhakikisha CCM inazoa viti vyote vya madiwani katika halmashauri hii, lakini si hapo tu, hata wilaya zote, kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa wamachinga mkoa. Nitakwenda hatua kwa hatua kila wilaya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinaongoza kwa ushindi mkubwa. Mheshimiwa Mneki, hapa niko na viongozi wa masoko ya kimachinga wawili. Mojawapo ni soko ambalo mimi nipo nafanya biashara, ni Shadrack Mwamwenda ndio mwenyekiti. Lakini pia tuna soko la kimachinga Nane Nane ambapo nipo na Diki. Kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao hawatakii mema serikali na Chama cha Mapinduzi, niseme tu Mheshimiwa mwenyekiti na Mneki, hayo yote yako ndani ya uwezo wangu mimi na nitafanya kazi. Si muda utasikia kwamba kutumbuana kumbe nako kupo kwa wamachinga. Hatuwezi kukubali mtu kuleta kichaka, yani kuifanya taasisi kuwa kichaka cha harakati. Haiwezekani. Nilisha hapa na nitasimamia kile ninachokiamini kwenye serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa mwenyekiti, niseme tu bahati iliyopo kwenye kata ya Iyela, masoko yote ya kimachinga viongozi wake wametoka kata ya Iyela, lakini pia kiongozi wa mkoa katoka kata ya Iyela, ni mwanenu mnayeniona hapa mbele. Lakini pia mwenyekiti wa wilaya yupo kwenye soko la kata ya Iyela. Hata kama na changamoto hizo, changamoto tutazimaliza kwa sababu ziko ndani ya uwezo wangu. Mheshimiwa mwenyekiti na Mneki na kamati yote ya siasa kata, naomba tu mtupe ushirikiano wanenu pale mnapoona pana shida, mtuite mtukalishe. Yote haya nafanyia kazi kwa sababu naamini mwakilishi wetu katika kata, Mheshimiwa diwani, tumefanya kazi kwa pamoja na tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia tunaona mengi. Kwa nini nasema Iyela tumebarikiwa? Mheshimiwa, tunaona anachokifanya akisaidiana na mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu ambaye pia tumebahatika yeye ndo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tusisonge mbele wana Iyela? Lazima tujiulize, hawa wote ni wanenu. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, niseme tu nimeona vitu vingi na sina haja ya kuvisema sana, kwa sababu mheshimiwa diwani kasema, katibu wangu wa kata akasema. Niseme tu msalimie Mheshimiwa Rais, salamu hizi naomba uzifikishe. Asante.
Kwa kuwa makamu wa rais alisema atatekeleza ndani ya soko letu, atatujengea kiwanda, na sisi kama machinga tunatumaini tunapokuwa na population ya watu tunajua kipato ndo kinaongezeka. Kile kiwanda tunajua kinaenda kuleta watu ambao watapata ajira, ambao wengine ni machinga, dada zetu watasindika matunda pale. Kwa hiyo tunapongeza, tumeona kimejengwa na kimeanza kutumika. Pia nimpongeze, tumeona barabara imeanza kujengwa. Tuliomba Alipokuja tukalalamika habari ya barabara kufika kwenye soko letu, tunategemea daladala zitafika ndani ya soko letu tupate wateja wa kutosha. Pia tulikuwa tuna choo chenye matundu 7, tumeongezewa choo kingine kina matundu 12 pamoja na walemavu. Pia tulikuwa tuna umeme ndani ya soko letu, umeme umetufikia huko pale. Tuna mataa ambayo yako 180 yamezungushwa ndani ya lile soko. Palikuwa pana maji ya kutosha, lakini tumeletewa vifusi, pameshindiliwa. Nadhani mengine mengi yanakuja. Tuliahidiwa kupewa milioni 540, ziko hazina bado hazijatufikia. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mneki utukumbushie mama huko ili hela ziweze kutufikia, tuweke mashedi pale ya mitumba ili tuweze kunufaika na wateja wa kuingia na kutoka ndani ya soko letu, tuweze kujumua kwa wale wanaojumlisha mitumba tuweke kwenye mabanda yetu. Asante. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuru sana. Asante.